Hata before ya story mingi, before tuendelee na mambo mingi, ma story mingi, maperepere mingi, tafadhali watch that clip.
Mwenye anaitwa Kasipul, koma. Hawa wasichana wenye wanaita Harriet, Trudy, Latifa, mukome kwa Dem wa Facebook, mukome kabisa, mukome. And this should sound like a last warning, mukome. Dem wa Facebook anasaidia watu wako na nyota. She's a God chosen one. Nyinyi mumejaribu hamuna nyota.
Mumesikia? Mko na masikio? Mmesikia. Mi sijui umefikiria aje, but kuna venye mi nimefikiria. So before we continue, welcome back again here. If you are new here, welcome. Feel at home. These are more positivity and good vibes. To my returning subscribers, manze, thank you so much for the support. My yani, you are amazing, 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 and the support you've been showing me, my guys. Yo, it's amazing, amazing. Thank you so, so much. So kama huja subscribe, make sure you subscribe, like, share and also comment. Yani become, join us, be one of us. Yes. So guys, hiyo clip ni clip ilipostiwa like few days ago. So and umesikia a lot has been happening kutoka huko last year hadi wa leo bado zina happen. And in that clip umesikia that guy amemention, ametaja majina za wale watu ambao wamekuwa notorious, wale watu ambao wamekuwa spotted more two or more times wakitusi Dem wa Facebook ama wakimwongelelea vibaya au maybe wakisema mambo za uongo about Na guys, si uongo. Tuanze na Kasipul. Kasipul, there was a time aliongea vibaya about this girl, but later on what did he say? Come and say? Akakuja akasema that, akakuja akasema nini? Akakuja akasema that alikuwa ametumwa na mtu fulani, na ule mtu fulani akuja pia akaongea. Mimi sitaki tuende huko sana, twende to the next person. Ni nani? Trudy. Trudy si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Na mimi si yuko hapa kuchomea watu by the way. Hizo ni vitu ziko hata nyinyi mnazionanga kwa mitandao. Ni mara ngapi Trudy amekuwa warned na fans that awachane na Dem wa Facebook. Hadi ikafika time Dem wa Facebook akaacha kufanya interviews, akakoma, akakoma kabisa. Ile time mafans walimwambia Dem wa Facebook, it's a time you stay away from this girl anaitwa Trudy cause hakutakiangi mazuri. And guys, mi nakumbukanga vizuri sana, it was last year ile time weekly show ilisimamishwa Trudy and before hata niwaambie hiyo story cause iko combined, wacha kwanza tuende kwa the next girl anaitwa Harriet. Harriet is not the first time, na kuna juzi tu, like juzi tu alikuwa bado tena amekuja ameanza baby tena, then watu wakamuona and all that. But sasa wacheni niwashikanishie, nilikuwa nakuambia niwashikanishie. There was a time ni vile sijaweza tafuta ile clip, but nikitafuta wadau nikiiweka hapo mtaiona. Anyways, let me nini the clip, ndio hiyo hapo, hiyo clip yenu hapo, hebu iwatchini.
It has come to our concern. Harriet Njenga here and my friend here Trudy Kitui.
Hey! Jamani.
Hey, God.
Ati wanasemaje?
Ati sisi ndo chanzo cha kukosanisha Dem wa Facebook na Obinna.
Cha nini? Kwani wamekosana na tujui?
I wonder. Cha ingine mimi kuna mimi chai mimi naamka asubuhi TikTok nakuta ma comment na hadi wenyewe wananipata DM nashangaa hii chai mimi naisikia na wao.
Sisi hata wenyewe hata tujui kama hizo vitu mnasema. Mi hadi wamenikuta DM, my friend, wananikuja mpaka DM.
Hii chai nasikia na wao mimi hadi
Mi mwenyewe sijui kitu inaendelea. I don't know if kama wamekosana, I don't know. Si tunajua mambo iko sawa. So, my friend.
mimi personally sikuwa najua hadi sija notice anything fishy nini between those two. Mi nasikia na nyinyi.
Yeah,
Nasikia na nyinyi. Dem wa Facebook is my friend. She's our friend.
she's our friend.
She's like a sister to, yes, is like, yeah.
Obinna is our friend. Wote ni marafiki wetu na tunawapenda. So,
Now whatever you see out there is just content, just content. Si ati oh, unajua hivi na hey, lakini hey, hii mtandao
Tunaokotwa. Wameamua kutuokota tu bure na uongo. Imagine how do you guys feel kuokota mtu ama kunini msee na kitu ya uongo. It's like you guys.
Unajua dide, mimi sina ubaya na nyinyi, mjibambe tu kwa comment yangu, nyinyi mjibambe tu.
Mnaona? Mjibambe guys.
Mkitaka kunitusi already mshaanza kunitusi, mshaanza kutusi Trudy hapa. Mimi I don't care. As yo.
Guys. Anyway, it is what it is.
Yeah. It is what it is. This is life.
Yeah.
Got no balance.
Yeah.
So umesikia wakisema nini akiwa na Harriet, Trudy na Harriet? Hapa fikiria sana. Birds of the same feather flocks together. Huwezi enda kukaa na mtu mwenye ana support dem wa Facebook yet you are not the supporter of her. Unakaa na mtu ana support baby because pia unamsupport. Huwezi kaa na mtu anachukia dem wa Facebook na wewe unampenda. Utapata mwendani. Sasa unasikianga birds of the same feather flocks together. Umesikia hiyo video vile walikuwa wasema? So asi watu wameanza baby sai. Hiyo ilikuwa time ile weekly show ilikuwa imesimamishwa kule, ndo walianza hizi sarakasi zote. But all in all, we thank God cause msichana wetu amefaulu. Mali yako si msichana ati wa kurudi na nyuma. Yes. Ebu watch that clip ya this guy Oriati Bim. Umesikia akisema nini?
Demu wa Facebook akipata deal kubwa, venye alipata deal ya Safaricom, maadui wakajiongeza. Maadui, enemy of progress, wame nini? Kiswahili pia ni ngumu. You are enemy of progress. Demu wa Facebook atazidi kupata deals. Demu wa Facebook atazidi kupata ma branches na atazidi kupata ma advert. Niliattack huyu msichana not knowingly. Niliattack huyu msichana not knowingly that kuna mafools, ma academic dwarfs wenye wameweka kwa kona fulani wanalipwa ili watarnish Demu wa Facebook name. I'm very
Ni brands after brands after brands after brands. Msichana wetu kwenye amefika guys, and hii nitawaambia with a lot of, is it energy, energy. Hawezi rudi nyuma. Vile watu wengi like hapo hiyo last year hapo hapo hivyo vile weekly show ilikuwa imesimamishwa, and then watu wakakuja wakarealize like kabisa kabisa these people are not working together anymore. So watu hapo ndo walipata courage, wengine wakakuja wakaambia Baby asiwahi kuja na Bible, alionyesha Obinna madharau, alimdisrespect. So at that time, yani majority of the people, hata si people, ni haters walikuwa wanadhani that this girl, it's over for her, it's over and over and over, yani hatutaimsikia tena. But guys, Mungu ni nani? Mungu si Athumani. Mungu si Athumani na Mungu si binadamu. What happened? Siku hizi ako huku, ako huku, ni brands after brands after brands. Na guys, nikarudi nikwambia tena that mtu ambaye anapiganiwa na Mungu ni ngumu sana kumbring down. It's hard. It's hard, like huwezi mbring down. Cause wewe ukipanga hivi na wewe upata God ameshapanga times two ya zile vitu ulikuwa umeplania. Yes, so wadau, tujifunze ku appreciate watu wengine ile time wana win. Like unapata saa hii, we thought like ile time baby ameanza ku, yani ameanza like mabrands imeanza kumapproach, ana grow, like tulikuwa tunadhani watu wengi watamfurahia, like watakuwa wanasema, "Kai, Mungu tu ani bless nikuwe kama yeye," ni nini, but instead watu wanamchukia na ni wamama. Wale wamama wakubwa wale wanapaswa kumuita mam, anapaswa kuwaita mam, ndo wanamchukia, ndo wanamtusi. Eh? Wengine wakimwona ako karibu na Obinna wanadhani that ni kama yeye na Obinna there is something. Yet hakuna kitu. What is there ni pure friendship. Na nilishawaambia that between Obinna and Baby there was nothing, nothing, nothing that was happening. Ni marafiki na hadi saizi ati wamechukiana, they are still friends. Juzi tu mlisikia Obinna kwa ile Kwa ile interview yake alikuwa ameinvitiwa na media houses akisemaje, like, you know, Baby is a vegetarian and I cannot beef either, nini nini, blah blah, vitu kama hizo. Yo guys, you got me fam, you got me my people. Yes, so think wenye mnasemanga huwa wamechukiana, fikiria, fikiria, fikiria. You need to think, you need to think, you need to think. Hapo hakuna chuki, hapo hakuna beef. Kwanza the fact that Baby alihakikisha, okay, alisema that yeye na Obinna hawajai kuwa na beef. Na sasa ku make it like, yani kuifanya ikuwe kitu tamu zaidi, Obinna akafunga chapter na kusema that I've never beefed with her and I will never beef with her. You know, she's a vegetarian. Hey. Na hata nashanganga like hao watu wamementioniwa pale, wengi wao wanakuanga kwa hizo ma interviews. So like wakisikia Obinna akimention vitu hizo, hata ukiangalia their inaitangwaje? Inaitangwaje hii? Guys, simu niambie hapo kwa comment section, nimesahau. But ukiangalia their nini reaction yao kwa nyuso zao, unaonanga like hawajafurahia, hawajafurahia. Sasa nawaambianga guys, kuna sababu ambayo ilifanya wewe usiwe kuwa kwa ile position ule msichana ako. Kuna sababu God alifanya yeye ameet Obinna na wewe usimeet Obinna. There is a reason. Maybe ungeenda work na Obinna within 2 months unatoka. Like what happened? Like what happened with our sister? Sitaki kumention, but because sitaki story mingi and it's not that ati namchukia or what, no. I love her. Me by the way sijachukia huyo msichana from day one. Like vile watu walikuwa wanamchukia mimi, sikuangi na hiyo roho ya chuki. Sikuangi. Mi ule mtu nikaona mtu anaendelea, like I'm happy, naambia God, hata mi siku moja nataka kukua hapa, yeah. So I'm not that kind of a person mwenye ako na ile dark heart. Heart full of. Yes, so mi na kitu naweza ambia wale watu kama like wana feel kama upendi mtu, kitu ya kwanza, kama upendi mtu, we wachana na yeye, hata usishinde ukimention. And by the way, this girl is winning. Mtu anatembea na watu wakubwa, prominent people jamani, politicians wakubwa wakubwa. And I think guys, siku moja bibi atakuja kukuwa politician, cause ile kutembea anatembea na hey, Moso Allan Chesang. And by the way guys, mnakumbuka there was kuna story ilikuwa imeanza tena kuibuka. Najua hii video nimechanganya, but tafadhali every bit of this video utakuwa unaielewa kipekee kivyake kivyake. So kuna story ilikuwa imeanza kuibuka tena, watu wanasema oh, Allan Chesang na baby, oh nini nini, cause baby alikuwa amezoea akipatana na mtu anamuita baby baby, you know, baby. Na hiyo time ni ile time alikuwa anaitananga baby na Obinna, baby wa baby and baby. So watu walikuwa nadhani that akiita kila mtu baby, yo, you know, kuna kakitu mara kukuwa na kitu, na watu waliamini ile time Chesang alikuwa na birthday, cause that time baby alienda kwa ile birthday na akapatana na bibi ya Chesang, wakahug and the lady was happy for baby. Yani nyinyi, this girl is a hero, hata si hero, heroine. Yeah, I'm always happy for her. I'm happy for Obinna cause wote like wamefanya like hii mambo ya mtandao, hii mambo ya online, hii mambo ya uceleb, jina ya uceleb ikae kitu simple. Tulikuwa tunaona kukua celeb like ni kitu kubwa nini nini, but ni kitu simple. Yeah, and we are happy. So guys, let me know what you think. Subscribe and to encourage our girl hapo chini. Najua mwezi kosa kitu ya kusema about the video. Let me know what you think. Bye bye. Nice, nice day.